Yes, bana, mambo vipi? Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, na kama bado hakikisha tu umejiunga nasi kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa subscribe. Nikukumbushe tu PC Online Lodge ndio sehemu pekee yenye mazingira tulivu na vyumba vya kisasa zaidi. Wanapatikana Katoro Geita, pembezoni mwa kituo cha polisi Katoro. Mara baada ya michezo ya ligi kuu ambayo imepigwa hii leo, msimamo wa ligi kuu Tanzania upo kama ifuatavyo. Wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kusalia katika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa wamefikisha jumla ya alama 62. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Nafasi ya pili inashikiliwa na Azam FC ambao wana jumla ya alama 45. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Namungo FC wapo katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 43. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 23. Nafasi ya nne inashikiliwa na Yanga ambao wana jumla ya alama 40. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 21. Coastal Union wanashikilia nafasi ya tano wakiwa na jumla ya alama 38 wakiwa wameshacheza jumla ya mechi 23. JKT Tanzania wanashikilia nafasi ya sita katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 38. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Kagera Sugar wanashikilia nafasi ya saba katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 37. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Polisi Tanzania wapo katika nafasi ya nane wakiwa na jumla ya alama 37. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Nafasi ya tisa inashikiliwa na Biashara United ambao wana jumla ya alama 32. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Ruvu Shooting wapo katika nafasi ya 10 wakiwa na jumla ya alama 32. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Nafasi ya 11 inashikiliwa na Tanzania Prison ambao wana jumla ya alama 30. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 23. Lipuli FC wapo katika nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 29. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 23. Alliance FC wanashikilia nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 28. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 23. Ndanda FC wapo katika nafasi ya 14 wakiwa na jumla ya alama 26. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 24. Mtibwa Sugar wanashikilia nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 24. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Mbeya City wanashikilia nafasi ya 16 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 24. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Mwadui FC wapo katika nafasi ya 17 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 22. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 23. Nafasi ya 18 inashikiliwa na Mbao FC ambao wana jumla ya alama 22. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Nafasi ya 19 inashikiliwa na KMC FC ambao wana jumla ya alama 21. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Na nafasi ya 20 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania mara baada ya michezo ya hii leo Februari 22 mwaka huu 2020 inashikiliwa na Singida United ambao wapo katika nafasi hiyo ya 20 wakiwa na jumla ya alama 11. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 23. Bana, huo ndo msimamo wa ligi kuu Tanzania mara baada ya michezo ya hii leo. Unaweza kuniachia maoni yako katika sehemu ya comment chini ya video hii kuhusiana na msimamo huu, lakini kumbuka tu kujiunga nasi kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa.